Naomba usikie, mimi sina ugomvi na Waitara, sina. Kwa sababu hii moja, Magutu nyumbani kwetu, Nyakonga ni nyumbani kwetu, kwa sababu ilikuwa kijiji kimoja. Sijawahi kusimama mbele yenu nikasema nataka ubunge, au nimesimama? Sijawahi, isipokuwa wamenitangaza wao. Sasa kama mtu amekuita unafanyeje? Sijawahi. Malema anajua, katibu wa chama anajua, sijawahi kusimama tawi hata moja, kijiji hata kimoja, kitongoji kimoja, nikasema nataka ubunge. Lakini wamenitangaza na mimi nimefurahi kwa sababu sasa hivi najulikana jimbo zima.
DC katika watu ambao ni wastaarabu ni pamoja na mimi. Mimi sikuongea chochote pale na siongee tena. Sawa? Nilielewa kwamba kuna mazingira. Sikutaka hiyo biashara hapa. Nimemtaja DC Chacha. Huyu alikuwa DC kanitafuta yeye nikiwa hata chuo kikuu. Tangu wakati huo mpaka leo tunaheshimiana sana. Mwenyekiti, tumekutana hapa kwenye kazi. Ukiona nimesema jambo, sio kwa maneno mtaani. Sawa. Sasa kwa sababu nimezungumza kwenye kadamnasi nikasema niseme hivi, mimi Mwita Mwikwabe Waitara. Kazi ambayo niliomba hapa ni kazi ya kibunge. Mimi sikuomba ugomvi wala sikuomba mambo ya koo. Kila mtu ana nafasi yake. Nataka niseme DC, Mheshimiwa Maswi ni kakaangu. Sio mara ya kwanza kuwa mbunge wake yeye, namfahamu sana. Tungetaka kuchambuana hapa, mkutano ungeharibika.
Sijui huwa ni nyepesi au imekuwa nyeupe ya kupitiliza. Hawa ndugu zetu viongozi wetu hawa, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, najua na mwakilishi wa mkurugenzi wetu yupo, lakini kwa namna ya pekee tunaye ndugu yetu katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba, ndugu Eliakim Maswi. Tumemsikia ndugu yetu katibu alivyosema, na mimi kilichonifurahisha ni kwamba hawa watu wamekutana hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ambayo inatuhusu sisi wana Tarime. Haya maneno yanayosemwa, umemsikia katibu anawasema sana hapa, anawasema wananchi. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine sisi viongozi ndio tunaokosea, kwa sababu sisi, unajua hawa wako huru kutueleza chochote, lakini kwa nini sisi tunayapokea tunatengeneza uadui?
Tuna bahati sana ya kupata viongozi, tuna bahati sana, tunazaa watoto wema, lakini katika hao watoto wema kitakachokuja kutuponza, mimi nasema na mimi ni mzaliwa wa Mara, kitakachokuja kutuponza, tupunguzeni maneno, tupunguzeni uchonganishi. Tusipoacha uchonganishi, na hasa sisi viongozi na ambao tuna talanta ya kisiasa, tunagombanisha sana watu. Leo Maswi ilikuwa ni raha, leo wanakaa meza moja wanapanga na Waitara mipango ya kuleta maendeleo kwenye Tarime, lakini leo kutokana na wanasiasa kukaa leo meza moja ni shughuli pevu, wakati watu wanatoka wilaya hii. Shida ni nini? Na wote hapa tumepewa nafasi na serikali, tumeaminiwa kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, kuwahudumia Wanatarime. Mtafika mahala mtapelekea watu wataanza kuombeana njaa, maneno, siasa mbaya haipendezi, vikundi visivyokuwa rasmi. Na mimi mgeni rasmi naomba kusema, mimi katibu wa wilaya nateuliwa na kamati kuu, na kwa mamlaka yangu mimi ndio mtendaji mkuu wa chama katika wilaya hii. Watu watanibeza kwa sababu sina wallet kwenye mfuko, ndio watanibeza kwa hilo, lakini nina mamlaka ya kikatiba. Na wale na ambao hawajui kusoma katiba wakasome katiba, ibara ya 83 kwenye katiba imenipa mamlaka, na huo ndo mkataba wangu mimi na mwajiri. Kupitia katiba hiyo ndo mkataba wangu mimi na mwajiri.
Sasa wale wanaotengeneza uchonganishi, mimi nachokihitaji, nachokitamani ni Tarime itulie.
Sasa wewe
Hapa niliacha kila kiongozi aongee, afunguke. Kwa leo inawezekana tumekuja kutengeneza suluhu kubwa hapa. Nafurahi kumuona mbunge wangu na katibu mkuu anaongea vizuri. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanawachonganisha, washindwe na walegee.
anamwambia
Na leo wameaibika. Au uongo jamani? Kwa sababu wananchi wangu hawa hawataki malumbano.
sisi Waarabu wa Pemba.
Wanataka nini? Maendeleo, si ndio? Na mimi nimpongeze mbunge wangu, anafanya kazi nzuri sana. Anatusemea vizuri bungeni na ndio maana unaona maendeleo yanakuja. Au uongo? Lakini mpongeze diwani huyu. Na tulisha kubaliana nitakuja kufanya mkutano mkubwa wa kata. Kuja kuwasikiliza wananchi wangu kero na changamoto zote. Kero na changamoto. Mapema sana Mheshimiwa diwani, niandalie mkutano wa kata utakapoona wananchi wangu wengi watakuja. Na mimi nitakapokuja nitakuja na watu wa TARURA, nitakuja na watu wa umeme, nitakuja na wataalamu wote wa halmashauri.
Nyakonga. Ndio maana hata mimi sishughuliki nao, naacha tu wanahangaika, kwa sababu barabara hii ina bajeti. Hii barabara ina bajeti ya TARURA ya kutoka Kemakorere kuja Borega. Barabara ya Nyamwaga kuja Magoto Borega ina bajeti, lakini Mheshimiwa Maswi alikuwa kwenye manunuzi na anajua utaratibu. Mheshimiwa Maswi yuko ndani ya serikali. Kwa hivyo tatizo likitokea serikali, barabara zikakwama, mnalijua viongozi. Mimi ni mtu mdogo sana, kwa maana hela tunazotegemea kulima hizo barabara za TARURA hazitoki halmashauri, zinatoka serikali kuu. Watu wanasema kwamba kwa nini asichukue hela ya halmashauri au hela ya CSR aje alime barabara? Jamani, kwa hali tuliyokuwa nayo ya shule zetu, kituo cha afya, ningeacha kudili na hii nipeleke kwenye barabara? Ni kitu ambacho kisingewezekana. Niliona zile hela za mapato ya ndani na CSR ziweze kupambana kuokoa shule zetu ambazo zilikuwa ni mbovu. Kwa hivyo sasa hivi kwa kuwa tumepata shule, tuna shule ya msingi nzuri sana pale Magoto, tuna shule ya msingi nzuri sana kule Nyakonga, tuna shule nzuri pamoja haijakamilika kule Kebweye. Sasa hapo nina uwezo wa kuchukua bajeti ya mapato ya ndani ya 25, 26 nikaiweka kwenye barabara.
Unajua zipo halmashauri ambazo mbunge wanagombana na mwenyekiti wa halmashauri, na unajua unakuta hata mwenyekiti na mbunge hawasalimiani kwa sababu ya maslahi fulani fulani, si ndio? Lakini sisi tulikubaliana kwamba hii wilaya ya Tarime sio maskini, ina kila kitu. Tulikuwa na shida ya uongozi kwa muda mrefu. Tulichagua wafanyabiashara baada ya kuchagua viongozi. Uchaguzi ukifika, mnachagua walanguzi, wanawanunua watu. Ukienda kuchukua bidhaa Kenya au Mwanza ukaleta dukani, sio unataka faida. Kwa ukiona mwenzako anakununua ujue kwamba kuna faida anataka. Sasa ukimaliza uchaguzi usianze kuuliza maendeleo bila wakaleno la bilebe. Ndio mtindo uliopo pale. Kwa madiwani wangu wote kwenye kata zote 26 tulikubaliana tukafanya kazi ya wananchi. Na hiyo kazi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri amesimamia. Wameleta wakaguzi wengi hapa ili waangalie kama anapitisha pitisha mkono. Mwenyekiti wangu yuko salama sana na hajapata kashfa ya kwamba amechukua fedha za halmashauri. Piga makofi tena mwenyekiti wa halmashauri. Na mimi kimsingi kuna matajiri walikuwa wanataka mwenyekiti wa halmashauri. Walikuwa na hela maburungutu. Walikuwa wanasema sisi hapa tunataka tusaidie watu wetu. Tunayo mpaka wa Sirari hapa, mapato yanaongezeka hapa halmashauri. Tuna mgodi wa Nyamongo unaingiza CSR na service levy katika halmashauri yetu. Lakini pia tuna ardhi ambayo watu wanalima lima hapo wanalipa kodi. Sasa ile kodi ilikuwa inaliwa na mchwa. Na ndio maana hapa kata hii ya Nyakonga shule yenu ya sekondari haikuwa hivyo. Imeboreshwa, uongo kweli? Na nimeambiwa kuna fedha zipo mle ambazo bado hawajafanyia kazi. Lakini hata Kibwe pale nakumbuka, wala hata ule umeme haukuwepo, zahanati ile haikuwepo, ile shule ya msingi ilivyo leo kama sekondari haikuwa vile. Mmejenga na shule mpya, najua kuna boma pale tunamalizia na Mheshimiwa Grace.
Na tumeleta fedha mpaka hela ya CSR imefika hapa Nyakonga.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.